Dereva, yes.
Yeah, and of course kwenye story ambayo ina trend sasa hivi ni yake Willy Paul, na hii ni baada yake kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweka tu post akisema kwamba maisha yake yako hatarini, na hii ni baada ya mapolisi kuja kwa nyumba yake, na anasema kwamba walisema kwamba aligonga mtu na akatoroka. Wanasema it was a case of hit and run, lakini pia ameongeza na kusema kwamba polisi kama hawa hawa ambao wako na uniform waliwahi kuja kwake last year na wakusema kwamba na kumtishia maisha yake. Kwa hiyo anasema kwamba they want to kill him, maisha yake yako hatarini. Na kama unavyotazama hapa tumefungiwa nje, online media zote ziko hapa, tulikuwa tumehusishwa kwenye hili jambo na tumekuja tu hapa kwa ajili ya kufuatilia hii shughuli, na tumefungiwa nje. Ndani kama unavyoona kwenye hiyo footage kuna polisi wako pale, na tungependa kufahamu sana ni kitu kipi ambacho kinaendelea. Na pia mbali na hiyo ni kwamba watu kadhaa kwenye mitandao ya kijamii wameweza kutoa mseto wa hisia zao wakihisi kwamba huenda ni kipindi, huenda kuna kitu ambacho Willy Paul anafanya, lakini kwenye ground kama unavyotazama ni kwamba tumefungiwa nje na ndani ukijaribu kabisa kuingia milango yote imebanwa. Unaona milango yote imefungwa, na niko na mwanangu hapa Nicholas Kioko na mareporters tofauti ambao wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna cover hii story. Mambo vipi mwana? Uko freshi?
Safi mzee. Tunaangalia angalia tujue itakuwaje.
Ehe. Unahisi ni nini kinaendelea ndani?
Willy Paul alikuwa amepost kwamba ni askari wanataka kumshika. You remember last year there was a similar story wakati ambapo askari walienda kwa studio yake, we saw the CCTV footage.
Ehe. Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna ile gari iko pale, we understand ni ya DCI.
Yeah.
Kuna pia police saloon car iko pale.
Yeah.
So we're just waiting tujue.
Ehe.
Nilikuwa nimeongea naye kwa simu a few minutes ago, ameniambia lawyer wake amefika, so they are waiting wajue sasa itabidi ametoka.
Yeah. Ehe. Okay. Ehe.
Unajua alikuwa ndani, hakuwa ametoka.
Mhm. Yeah.
So because lawyer wake amefika, itabidi sasa anaweza akatoka anytime from now.
Anaweza akatoka. Yeah. Kwa hivyo polisi ambao wako hapa sio polisi wa kawaida tu, ni DCI. Mchanganyiko.
Probably kwa sababu hizi gari tunazijua ni zile za DCI.
Hizi gari tunazijua. Yeah. Ehe.
Sijui kama director anaweza kuonyesha.
Mm. Yeah, kwa hiyo mtazamaji, kama unavyoona magari ya polisi yapo pale.
The police van, the police car ni ya Athi River Police Station.
Ehe. Okay.
Yes.
Yeah, na pia gari ya DCI inaonekana iko pale. Yeah, and of course pia majirani wamefurika hapa na wanajaribu kutazama tu vitu ambavyo vinaendelea. Tutajaribu pia kuzungumza na wawili watatu tuone kama tutapata update ya kitu ambacho kinatokea. Na kuna pia mwana ambaye nahisi kwamba ni jirani hapa. Sijui kama atasema mawili matatu. Mtazamaji, majirani wamekataa kabisa kuzungumza, wameogopa, lakini tunazidi kufuatilia na tuko hapa kwenye ground tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa updates zote kuhusu hii story. Of course pia imedhihirika kwamba sio kipindi, it's for real. Polisi wamekuja kama alivyosema Nicholas Kioko, kuna polisi wa Syokimau umesema Athi River Police Station wako hapa na pia gari za DCI. Kwa hivyo updates zote zitakapochipuka tutakuwa tunakujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa ndani.
Unaweza kuzuiliwa hapa hapa.
Please. Naomba mkae huko vile mlikuwa.
Baniwa.
Boss. Vile mlikuwa, please.
Sawa sawa mkubwa.
Sitaki tuguzane kwa.
Sawa, tutoke hivi.
Vile mlikuwa tu.
Tutoke basi.
Vile mlikuwa, please. Just cooperate. Okay.
Sawa.
Twendeni.
Haya. Vile mlikuwa, please. Kuja mlikuwa huko hivi.
Twende.
Anakuja, anaongea na hao. Zira. Please.
Yeah. Poa. Basi zima mziki juu ya copyright. Poa sana, vipi? Uko freshi?
Poa, mambo.
Willy Paul amewapigia simu?
Yupo.
Anasemaje?
Ngoja kiasi.
Zaidi, Willy Paul anasemaje?
Nasema tukuje tuangalie. Nasema tuje tuangalie makarao wako wapi. Nataka nini? Eh, manze.
Wako hapa ndani.
Eh.
Kwa hiyo amekupigia?
Wanipiga. Eh?
Hajakwambia shida iko wapi?
Hajaniambia shida iko wapi.
Eh, amekwambia tu uje.
Ameniambia nikuje tuangalie.
Oh, rafiki yako eh? Okay. Sawa, asante.
Ndio hiyo wase. Ndio hiyo. Ndio hiyo Poze ameingiza kwa gari. Yes, ameingia kwa hiyo
Ya wanangu nguvu, Willy Paul ndo huyo
Ina Range Rover hiyo.
ameingia right back.
amekamatwa.
Tu Outback.
Back right, eh? Back right. Ameingiza kwa gari.
Hiyo ni Pose.
Okay, so guys, Poze has been arrested.
Pose has been Willy Paul has been arrested, guys.
Eh, kwenye madereva, yes. Back right.
But
Bwana, tutoe bwana.